Tangaza taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tuanze na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari mchana kutwa ni kwamba familia ya kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga inadai Njenga alitoweka siku ya Jumamosi jioni baada ya kutekwa nyara na watu wanaodai kuwa ni maafisa wa polisi waliomteka katika eneo la Banana, Kiambu, alipokuwa anaelekea kwake baada ya kumtembelea rafiki yake eneo hilo. Wanaazimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wanadai kutoweka kwa Njenga ni njama ya serikali kisiasa ili kuwachanganya Wakenya ambao wamekuwa wanalalamikia kupanda kwa bei ya mafuta. Azimio wakitishia kusambaratika kwa majadiliano yanayoendelea Bomas kupitia kamati maalum baina ya Azimio na serikali. Willy Lusige anatufungulia KTN leo wikendi.
Katika boma hili la babake aliyekuwa kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga katika eneo la Kiserian Ngong, familia ya Njenga imeelezea kilichojiri alipotoweka Njenga siku ya Jumamosi baada ya kuwasili kutoka Nanyuki na kufululiza hadi eneo la Banana katika kaunti ya Kiambu kumtembelea rafiki yake kabla ya kile kinachodaiwa alikutana na watu waliomteka nyara saa 4 usiku akirejea kwake.
We had had a very rough night of astonishment because of abduction of the two, Maina Njenga and his personal assistant, Mr. Lekishe.
Familia yake ikidai Njenga ndiye aliyempigia simu wakili wake na familia hiyo kuwafahamisha kuwa alikuwa ametekwa nyara na watu fulani alodai kuwa kitengo maalum cha polisi cha SSU.
Wamemshika kwa njia gani na amefanya nini?
We are appealing that we want to know their whereabouts because we don't have the trace.
I was personally called by my client, Mr. Maina Njenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers.
We now know from the family were in Subarus, they were armed, they were also hooded. These are characteristics we know of the Special Service Unit.
Wanaazimio wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wakisema wameghadhabishwa na hatua hiyo na Njenga ametekwa nyara na serikali ili kuwachanganya Wakenya ambao wamekuwa wanalalamikia kupanda kwa bei ya mafuta pamoja na gharama ya juu ya maisha.
It is an attempt to distract Kenyans from the mess, economic mess the Kenya Kwanza regime has put Kenyans in, like the skyrocketing cost of living.
Wakiisuta serikali ya Kenya Kwanza na kudai imekuwa ikitumia nguvu kuwanyamazisha wafuasi sugu wa Azimio na kutishia huenda mazungumzo ya makubaliano baina ya Azimio na serikali yanayoendelea Bomas yakasitishwa.
We will ask ourselves, what is the usefulness of this dialoguing discussions if this continued harassment has not ceased?
This is a country under the rule of law. But what we are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made.
Maina Njenga hajulikani kufikia sasa alipo licha ya kuwa alifaa kufika mbele ya mahakama ya Makadara siku ya Jumatatu kuhusu kesi nyingine inayomhusu.
After raising taxes, we know that they are going to do this again because they can see the public outrage. Kenyans are hurting.
Baada ya kutoweka kwa Maina Njenga, macho yote sasa yanalenga kuweza kufahamu ni kipi kilichojiri, huku wanaazimio wakisema huenda kukamatwa kwake kumefanywa hivyo kimakusudi, hususan kipindi ambacho Wakenya wameonekana kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Willy Lusige, KTN News, Wakfu wa Jaramogi, Nairobi.
Tuachane na masuala ya